Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mfinyanzi kafinyaga kijungu, wajifanya wapenzi kumbe mwarusha majungu. Wenu ubaya unotufanyia bila ya haya, ilizi mwafuki.
Habari mtazamaji wa Nas Media TV, jina langu ni Zainab Hamis. Karibu sana katika kipindi cha Sayari Yetu, na leo hii ndani ya Sayari Yetu moja kwa moja nipo na ALLY ISMAIL. Wengi wanafahamu kwa jina la ALLY ISMAIL kutokana na kazi zake nyingi ambazo anazifanya zinavutiwa na watu wengi, lakini leo hii atatueleza ALLY ISMAIL ni mtu aina gani, lakini historia yake ya maisha kiujumla tutapata kumjua ALLY ISMAIL ni nani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari yako?
Alhamdulillah, nashukuru Allah sahaba.
Okay, ALLY ISMAIL, kwa faida ya watazamaji tungependa kujua jina lako kamili, lakini pia na historia yako ya maisha kiujumla.
Jina langu kamili ni kama unavyolitaja ALLY ISMAIL. Wengi wananijua kwa mzee wa kafara. Nashukuru ndo jina ambalo kwa nimepatiwa na wazazi wangu.
Na tungependa kujua historia yako ya maisha ilianzaje anzaje katika tasnia ya kasda.
Historia ya maisha yangu kwenye tasnia hii ya kaswaida ni ndefu, lakini nitasema kwa ufupi tu. So maisha ya mwanadamu ni makubwa sana. Mimi nimeanzia usomaji nikiwa ni mdogo sana, ndipo nilipojitambua kwamba nina kipaji cha kusoma kaswaida. Kwa hiyo nimeanzia Pemba, maeneo ya Jojo Mchanga Mdogo, ndo nyumbani nilipozaliwa na ndipo nilipoanzia kusoma na kusomeshwa. Kwa hiyo badala ya age ya miaka 18 ndio nikafanya safari ya kuja Unguja. Unguja nikaanza kusomesha baadhi ya vyuo tofauti tofauti vya kulipiwa kusomesha kaswaida na Qur'ani. Nikajiendeleza, ndipo halafu nikarudi nyumbani Kadiria pale, ndo nikazidi kujulikana jina langu. Kwa hiyo hiyo ni historia yangu kiufupi tu. Nimeanzia Pemba kusoma na nimejijua tangia ni mdogo wa miaka 8 mpaka 12, mpaka nimefikia miaka 18 ndo nimekuja Unguja. Kwa hiyo nimeanzia Pemba.
Okay, asante. Mara baada ya kujua una kipaji, labda kuna mtu yoyote ambaye alikugundua kwamba ALLY ISMAIL pia ana kipaji, kwa nini nisimshawishi aingie kwenye mambo ya kasda?
Kwenye kushawishiwa hakuna alionishawishi, bali nilijua mwenyewe kwamba nina kipaji, isipokuwa nilipata sapota ya comment nzuri kwamba unaweza kusoma vizuri. Kwa hiyo nilipopata comment nzuri nikasema nijiendeleze zaidi, na hili lilitokezea Pemba nilipoanza kusomesha na kusomeshwa pale madrasa yetu. Nilipoanza kusoma alifu, nilikuwa tunasoma kasida za huwa huwa. Kwa hiyo nikaanza kusoma sauti yangu, mwalimu wangu mimi akaanza kuipenda. Alipoipenda nikajua kweli mimi nina kitu. Kwa hiyo hapo ndipo nilipopata ushawishi zaidi, lakini hakuna ambaye kuwa aliniambia au kunilazimisha kwamba fanya kitu fulani unaweza na nini. Nilipata comment nzuri tu nikajiendeleza.
Ni madrasa gani ambayo umeanza kusoma huko Pemba?
Shafawia Muhammadia.
Okay. Labda mashairi yako ambayo unatunga vina na mizani, kuna mtu anakutungia ama wewe mwenyewe tu unaandaa?
Sijawahi hata siku moja kutungiwa kaswaida. Niliwahi kusaidiwa, maana nisiwe mchoyo wa fadhila. Mheshimiwa Faki Mbaruku alinisaidia kasida moja, beti moja, lakini kasida zangu zote natunga mwenyewe sauti pamoja na mahadhi.
Okay, vizuri. Labda ni producer gani ambaye anafanya hadi kazi zako kuwa hewani, kuwa nzuri na kuvutiwa na wingi? Ni producer gani?
Producer wapo wengi, lakini producer mzuri ambaye nimeanza naye ni mwalimu wangu, amenifunza mengi, ni Ali Ahmad kutoka Kadiria. Amenifunza mengi sana tangia sijui kushika maiki, maanake mwanzo ulikuwa ukishika maiki unatetemeka, lakini nimeanza kutoka hofu kwake, amenifunza mpaka hapa nilipo.
Kiufupi yeye ndo mwalimu wako haswa.
Yeye ndo mwalimu, na yule ndo mwalimu nasema wa bara pamoja na Unguja na Pemba, ni mwalimu wa mnanda.
Okay. ALLY ISMAIL, kuna kasida yako inaonekana kuvutiwa sana na wengi, so watoto, so watu wazima, hadi mimi imenivutia sana ile kasida. Kuna mashairi yanasema kwamba tantarira zimekuwa nyingi sana na kafara yangu nataka kusoma. Labda yale mashairi yanamaanisha nini? Yaani kipi kilichopelekea ukatunga ile kasida ya kafara? Labda kuna mtu amelengwa ama vipi?
Unajua, niliwahi kusema hapa kwamba mwanadamu anapitia maisha makubwa sana. Iwe umekuja duniani leo ukaondoka leo, ushapitia maisha makubwa. Kuna vitu vilitokea, ndio maana tukatunga ile kaswida tantarira zimekuwa nyingi sana. Na hii ilitokezea kwa watu wanazungumza. Unajua mtu ukiishi kwenye dunia huachi kuzungumzwa, na utazungumzwa vizuri na vibaya.
Ndio.
Sasa kuna muda unaweza kuzungumzwa vibaya yakakukwaza. Sasa kiufupi mimi nilizungumzwa vibaya, umeona, na yakanikwaza, na nilifanyiwa pia vibaya na yakanikwaza, yakaniumiza. Ndio maana nikasema tantarira zimekuwa nyingi sana na dua yangu nataka kusoma. Maana yake kafara ni dua. Kafara ni dua. Kwa hiyo nikasema na kafara yangu nataka kusoma. Wamesema maneno mengi yasomana, ndio nikarudia tena na kafara yangu nataka kusoma. Kwa hiyo hii ilikuwa ni asbabu. Na unajua mambo mengi mimi hutokea, yakisha kutokea ndio kupata time nyingine asbabu ya kupata maudhui ya kaswaida nikatoa. Kwa hiyo hile ilikuwa imeniuma sana ndani ya nafsi yangu, nilizungumzwa vibaya na nikafanyiwa vibaya. Ndio asbabu ya kutoa kafara.
Mzee wa kafara, labda unaweza ukatupa japo mashairi mawili matatu kuhusiana na hiyo kasida, ukatuimbia kidogo tukaburudisha watazamaji.
Kusema la kweli, leo wiki huu wote sina usomaji vizuri kwa sababu sauti yangu imechoka sana, naumwa kifua. Labda nisome hivyo hivyo, wapenzi watazamaji wakisikia wanichukulie tu, lakini naumwa, siko sawa.
Sawa.
Na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma, na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma, jamani oh. Tantarira zimekuwa nyingi sana, na kafara yangu nataka kusoma. Wamesema maneno mengi yasomana, na kafara yangu nataka kusoma. Kwa karima tumeomba yalo mema tumepewa, kwa karima tumeomba yalo mema tumepewa.
Na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma, na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma jamani. Na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma, na kafara yangu mie, na kafara yangu nataka kusoma jamani. Aya ntantarira zimekuwa nyingi sana, na kafara yangu nataka kusoma.
Asante sana ALLY ISMAIL. Mtazamaji wa Nas Media TV, hizo ndo habari za ALLY ISMAIL.
Shukrani, shukrani.
Ya Allah amuondoshee husda na kijicho kupitia kipaji chake hicho alichomjalia Mwenyezi Mungu insha Allah.
Amina, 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 amina ya Rabbi kwa sote.
Sawa. ALLY ISMAIL, labda nataka nikuulize swali jingine.
Na.
Tasnia ya kasda kwa upande wa Zanzibar imeshuka hadhi sana. Labda unahisi ni kipi hasa kinachopelekea hadhi kushuka kwa hii tasnia ya kasda?
Kwanza napenda kusema kwamba wadhamini hatuna, na kitu chochote kikikosa wadhamini hakiendi mbele, na mdhamini wa kwanza ni washabiki. Washabiki alhamdulillah tunao, lakini sasa mshabiki yeye atakucomment na kulike sana, ndo mara nyingi, au kununua CD. Lakini sasa kuna yule mdhamini ambaye atakufanya wewe umprove uende juu zaidi sana. Hamna wadhamini, hichi kitu kimechukuliwa, watu wanakidharau, hawakihitaji. Hilo ni la pili, wadhamini hamna. Halafu jingine, sisi wenyewe hatuna company, hatushirikiani tukafanya kitu kwa pamoja.
Hamna kampani ya kushirikiana, kila mmoja ni mimi najua kuliko ALLY ISMAIL, mimi najua kuliko Juma Faki au Salim Rashid au Faki Mbaruku, mimi najua, au bana mimi najua kuliko Rashidi Zungu, umeona eh? Au bana mimi bana akina Afnania mimi hawaniwezi, umeona eh? Au Raufu mimi hawaniwezi. Yani imekuwa ni hivyo tena, tunajua kushindana kwa mdomo tu, lakini si kushindana kwa mafanikio. Ni hilo ndio maana tumeshuka.
Okay, unawaambia nini masaa wenzako ambao mnasoma kasda? Unawashauri kitu gani?
Tupendane kwanza. Kisha kupendana, unajua upendo unaweka kila kitu sawa. Unajua upendo unaweza ukaifanya ndoa ya kimaskini ikawa kitajiri. Na upendo unaweza kumfanya mama yako akakuchukia bila sababu. Upendo huo. Lakini upendo unaweza kumfanya mzazi wako akakupenda pasina kujua thamani. Umeona? Na upendo unaweza kumfanya mama yako akakupenda pasina kujua asilimia ya upendo.
Kuna kazi zako nyingi ambazo zinaonekana na zinapendwa na wingi. Kuna kasda Mfinyanzi, Kafara, Kitendawili, lakini na kasda nyingine nyingi tu. Labda katika kasda zote hizo kuna kasda gani ambayo unaipenda zaidi kiasi ambacho hata ukisikia popote pale kuna kitu labda unakumbuka, kuna kitu fulani kinakuumiza?
Kwa kweli hilo swali ni rahisi lakini ni gumu kidogo kwangu mimi, kwa sababu ninachokitoa huwaga ninakiamini. Na kasida nyingi huwaga naziamini kwamba hii ni mzuri. Lakini kwa kweli kwa kasida ulizozitaja wewe, ikiwemo Kafara, Mfinyanzi na Kitendawili, Mfinyanzi naipenda. Na kwa nini naipenda Mfinyanzi? Pale inapoanza tu kuna mziki fulani unaanza, alafu unaingia pale Mfinyanzi kafinyanga kijungu, pale napenda sana. Yaani kuna ule mziki ukianza na sehemu nakumbuka sana.
Basi japo kidogo huo mziki unaoanza hapo kidogo tu japo mistari miwili.
Mstari wa mziki au mstari wa
Hapana. Mstari wa maneno kabisa.
Mfinyanzi kafinyaga kijungu, mwajifanya wapenzi kumbe mwarusha majungu, wenu ubaya mnotufanyia, bila ya haya hirizi mwafukia. Hapo ndo napenda sana.
Mfinyanzi kafinyaga kijungu, wajifanya wapenzi kumbe mwarusha majungu, wenu ubaya mnotufanyia, bila ya haya hirizi mwafukia. Mfinyanzi kafinyaga kijungu.
Asante sana. ALLY ISMAIL, unawaambia nini watazamaji wako, watazamaji ambao wanakutazama lakini pia na mashabiki zako?
Jambo la kwanza na ni kubwa sana ambalo siku zote huwaga nawaambia watazamaji na wanaonisikia na wanaoniona face to face, nawapenda sana. Na nawapenda sana na huwaga naambia waendelee kunisupport. Tuwe kitu kimoja, waendelee kushare, watafute katika YouTube, watafute channel yangu ALLY ISMAIL, ndivyo nilivyoandika kama jina langu lilivyo, basi wa subscribe, wa share, wa comment pia. Lakini kubwa zaidi yani kuliko yote, mimi nawapenda hata kama hawaja subscribe. Nawapenda sana.
Ujumbe umewafikia nao wanakupenda sana.
Inshallah.
Lakini kitu cha mwisho cha kumalizia kabisa, kuna kazi yote labda umetuandalia mara hii kututolea kali kuliko zote?
Sijapata kuona kazi nitakayotoa mara hii. Kazi kali sana.
Yaani una mpango kabisa huo?
Na mpango na kazi nishaitunga, bado kuingia studio tu. Lakini kazi kali sana, watu wataipenda, wakae tayari.
Haya, asante sana.
Shukran, asante.
Niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hichi, jina langu ni Zainab Hamis, lakini pembeni yangu nilikuwa naye ALLY ISMAIL. Nimshukuru sana kwa kuwa nami pamoja.
Asante sana Bi Zainab. Shukran.
Okay, asante. Bila kumsahau nyuma ya kamera Rich Boy RB4 na GX. Ni kamerameni wazuri sana, wanapiga picha za location kama zote, wanashoot video. Ni wewe tu mwenyewe na pesa yako. Bei zetu ni nafuu sana. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Nas Media TV, kushare, kulike na kucomment. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Asanteni.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.